Goalkeeper Owen Chaima kwenda juu, Jumanne Alfadhil cheza, Mohamed Rashid cheza mlango. Dakika ya 7 Tanzania Prisons wanaandika bao la kwanza, na imekuwa ni kazi nzuri ambayo unaweza usiamini. Mashabiki wa timu ya Tanzania Prisons tayari wanakwenda kushangilia katika staili ile ya wajerajera kama kawaida walivyozoea.
Ni kazi nzuri ya Mohamed Rashid, anamtengenezea Salum Bosco, anamwangalia Owen Chaima amekaa katika upande gani, anapeleka upande wa kushoto kule. Mohamed Rashid anapenyeza na kuacha walinzi Ali Lundenga na Ramadhani Malima wana shida ya kufanya katikati ya walinzi wawili. Salum Bosco anamwangalia Owen Chaima amekaa katika upande upi na kuweza kupeleka kushoto kwake kule na kuweza kuwatanguliza Tanzania Prisons katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine jijini Mbeya. Wamejaribu sasa kutulia Mbeya City wakitengeneza mashambulizi kupitia kwa mlinzi wa kushoto Hasani Mwasapili, lakini bado kupenya ile safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons inakuwa ni vigumu.
Anapita vizuri taratibu, John Kabanda anagonga mpira mrefu kabisa, gol! Mbeya City wanasawazisha mpira ambao ulionekana hauna madhara. Ulipigwa na bwana mdogo yule John Kabanda, unaamsha shamla shamla za mashabiki wa timu ya Mbeya City.
Na hii ukiangalia Hassan Mvula ndo madhara, ukiangalia ni madhara makubwa ya uwanja, na ukiangalia wakati Aaron Kalambo akidhani ule mpira hauna madhara, ulipigwa mpira mrefu wakati akijaribu kuweka katika mikono yake, ulivodunda pale katika maji kidogo na hali ya uwanja, ukiangalia ulivodunda ukapita moja kwa moja na kwenda wavuni. John Kabanda anawasawazishia Mbeya City na kufanya mambo kuwa sawa. Mzani umebalance sasa, Tanzania Prisons 1 Mbeya City 1.
Bosco Peter bado anaingia sasa. Mohamed Rashid anawekwa chini, anawekwa chini Mohamed Rashid, ni penalty ile. Ali Lundenga kadi ya njano, na inakuwa ni dhahiri kabisa
Alitengenezewa mpira ule mzuri kabisa Mohamed Rashid akati anakwenda, Alundenga aliingia na miguu yote kamweka chini Mohamed Rashid. Aliingia ile na alitangulia kunyosha mkono,
penalty inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Jumanne Nkazer Fadhil, kiungo mchezeshaji wa Tanzania Prisons. Mara nyingi huwa anafunga penalty, hebu tuone itakuwaje, na amekuwa akipiga penalty nyingi za Tanzania Prisons. Na Jumanne Elfadhil Mujuni anawaambia wote hampaswi kuwa ndani ya mstari wa 18. Jumanne Elfadhil anapiga gol! Penalty nyepesi zaidi, na alimhamisha mlinda mlango
amepiga penalti nyepesi sana, penalti ya kadhia,
ambayo haina shaka aina yoyote.
penalti nyepesi sana amepiga Jumanne Alfadhil. Owen Chaima alikimbia, yani kama anamsukuma mtu vile, ambia bwana, hebu nipishe njia. Ndicho alichokifanya Jumanne Alfadhil.
Alimhamisha.
Hajashangilia, inamaanisha nini? Hajashangilia, amepiga alafu
Imekuwa ni kawaida yake kufunga. Unatoka utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Mbeya City.
Mwalimu Nswanzirimo analalamika.
Anaweza akawa anatamani aingie mwenyewe acheze.
Mashabiki wa Mbeya City wakiwa hawaamini kinachotokea.
Hawaamini. Hizi ni dalili za kutokuamini. Majuto mara nyingine wanasema ni mjukuu huja kinyume baada ya vitendo. Sasa Israel Mjuni Mkongo anamwambia Nswanzurimo, ondoka hapa sasa, nenda kakae jukwaani, shughuli imeshakushinda.
Ni muda mrefu Nswanzirimo Ramadhani ameonekana akubaliana na maamuzi ya Israel Njini Mkongo.
Josia sasa anajaribu kufanya hekima.
Mwalimu ametolewa moja kwa moja katika bench.
Ametoka Salum Bosco, ameingia jezi nambari 27, ni Sharif Mkangala Sharif, jezi yake nambari 27.
Kimenya, Salum Kei, gol! Bao la tatu, bao la tatu. Mohamed Rashid anaandikia Tanzania Prisons bao la tatu, na ni dhahiri kabisa kwamba tulisema kwamba kutokana na kiwango ambacho Tanzania Prisons wamekuwa nacho kuanzia mwanzo, basi ni dhahiri wao ndio watakuwa na bahati baada ya kujiandaa kwa muda mrefu.
Na
Na wanatoa zawadi sasa kwa kocha wao msaidizi Hassan Mutego ambaye kwa siku ya leo ni siku yake ya kuzaliwa, na mashabiki wa timu ya Mbeya City mmoja baada ya mwingine nao wanaanza kutoka kwenda kutafuta usafiri.
kazi nzuri ya Salum Kimenya, moja kati ya wachezaji ambao mwalimu amekuwa akiwatumia kama mshambuliaji. Alipiga shuti ambalo Owen Chaima alicheza lakini shindwa kucheza kwa uzuri. Mohamed Rashid anaandika bao lake la 7 msimu huu, akiwa sasa anakamatana na Habibu Kiombo, mshambuliaji ambao ambaye pia na mabao 7. Mohamed Rashid moja kati ya washambuliaji ambao amekuwa na uwezo mzuri sana wa kuzifumania nyavu katika malango. Aamini kile ambacho kimetokea Owen Chaima. Mchezo wake wa kwanza mara baada ya kutoka katika kifungo anapokea mabao 3.
Angalia bado anajaza mpira mrefu, hatari, gol! Wanapata bao la pili Mbeya City. Mbeya City wanapata bao la pili.
Unaweza kusema ni wale wachache wenye roho nyepesi ama zile roho ngumu zile.
Wameamka, wanaamini ndani ya dakika 3 zilizosalia lolote linaweza likatokea.
Mpira mrefu uliopigwa na Nelson Mwakatundu ulimgonga Babu Ali ambao umekwenda moja kwa moja wavuni. Nelson Mwakatundu anapiga mpira mrefu. Babu Ali wakati anaruka katikati ya walinzi watatu James Mwasote, Raura Mparile pamoja na Cleophas Mkandala. Anakutana ule mpira na mgonga na kutumbukia wavuni.
Unakwenda juu, unachezwa tena. Haya, aweka tena, pita maridadi kabisa, anawekwa chini na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu.
Alikuwa anapita Sharifu. Sharif alikuwa anapita Sharif Mkangara. Kwa chini ya John Kabanda wakati anataka kupita.
Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City, dakika ya mwisho kabisa kati ya zile dakika 7. Peleka pale, bado unacheza ule mpira. Junior anasema hakuna penalty, chezeni mpira haraka haraka. Ajaribu kwenda sasa, Michael Ismail anawekwa chini, anawekwa chini na tayari wachezaji wa timu ya Mbeya City
Ona
wanazozana zozana,
shughuli imekuwa nzito. Hassan Mvula ukiona ubabe sasa unaanza kutumika dakika za mwisho hizi. Alikuwa anakwenda Frankie Kobela, Nurdin Chona aliingia na miguu yote ile. Anakuambia alichapa. Tutamjina anasema alichapa ile.
aki amekata kana kwamba mtu anashusha mkungu wa ndizi. Kadi nyekundu na Nurdini Sachona sasa atalazimika kukosa michezo miwili.
Hiyo ni kadi nyekundu. Shughuli imekuwa nzito.
Chaima peleka pale, poteza nafasi ile.
Hawataki wachezaji wa Mbeya City wanamzonga mwamuzi wakitaka mkwaju wa penalty. Shughuli imekuwa nzito.
Wachezaji wa timu ya Mbeya City wanamzongazonga mwamuzi Israel Mjuni Mkongo.
Ulipigwa mpira mrefu wa adhabu wakati mlinzi mmoja anaokoa Eliuta Mpepo. Alimanusura aweze kusawazisha. Owen Chaima alipiga mpira mrefu wakati unadunda Eliuta Mpepo. Ule mpira kama ulimgonga unaonekana.
Sasa
Huo ndio mpira ambao wanalalamikia wachezaji wa Mbeya City, wakainua mikono juu wachezaji wa Mbeya City wakidai adhabu ya pigo kubwa.
Haya, haraka haraka, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa dabi umemalizika. Mujuni anamwambia Lundenga, tafadhali nitakupa kadi. Anapata kadi, anaambia usiniletee masiala, mimi sio wale waamuzi mnawachezea chezea. Kisu kile alishakichomoa kwenye ala, wanajaribu kupongezana.
Hawa ni watoto wote wanatoka sehemu moja, wote wanatoka sehemu moja. Kumekuwa na shughuli nzito. Pambano limeonekana kuwa zito dakika 7 za mwisho zile. Mchezaji wa Mbeya City akiwa hataki kile ambacho na watu wa usalama akiwa anajisogeza maeneo ya tukio.
Na gari lile la maji ya kuwasha nalo lipo,
Shughuli inakuwa nzito sasa.
na inatokea tafrani kidogo hapa kiwanjani, na wana wa usalama kila mmoja kwa nafasi yake. Ni dhahiri kweli hii ni dabi. Prisons wanafungwa ama Mbeya City huwa wanafungwa michezo kadhaa, lakini haitokei hivi.
Na huu ndio mpira mrefu ambao ulipigwa na Owen Chaima, wachezaji wa Mbeya City wakilalamikia ule mpira ambao Eliuta Mpepo alionekana kuugonga kwenye mkono, lakini mwamuzi yeye ndio aliyepewa jukumu la kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Ulipigwa mpira mrefu kama unavyoona mtazamaji, wakati Eliuta Mpepo anacheza ule mpira Hassan Mvula.
Sasa
Huo ndio mpira ambao wanalalamikia wachezaji wa Mbeya City. Na kumekuwa na rabsha.
Israel Mujuni anatoka chini ya uangalizi wa wana usalama. Israel Mujuni Mkongo anatoka chini ya uangalizi wa wana usalama. Kuwa tafrani zile za hapa na pale na kadhia, takwimu zetu zinatuonyesha hivyo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.